Brain Star hapa ndipo ilipo, na hili ndo darasa ambalo la kukaa na watoto wadogo. Hili ndilo darasa ambalo wale wanaokwenda sasa darasa la kwanza kufanya masomo yao. Ukiangalia michoro hizi ni vile baby class nafikiri. Hatukupata matron alikuwa ameshatoka hapa, lakini kama unavyoona michoro ni ile ya baby class. Kuna viti vizuri. Haya ni madarasa sasa kwa nje. Hebu angalia yalivyo mandhari yake. Tunakwenda hapa ni jikoni, ni eneo la jiko, bado linafanya kazi lakini bado maandalizi yanaendelea. Ni kwamba ni kwa sababu tumekuja ghafla. Swimming pool hapa bado hawajaweka maji tu, lakini tayari limeshaandaliwa tayari kwa ajili ya michezo ya watoto. Hiyo ni fence iliyozuia watoto usitoke nje. Lakini humu ndani pia kuna hiki chumba cha mapumziko. Chumba cha mapumziko kwa sababu ya haraka tuliweza kupiga picha dirishani, lakini haya ni mazingira ya nje. Eneo ni kubwa sana ndugu mtazamaji. Watu namna hii wanapiga picha mmoja baada ya mwingine, lakini unavyoona hapo pia haya ni asempo. Hapa ni sehemu ile ya kukusanyikia watoto wakati kengele zikigongwa na pengine kupata matangazo na ratiba za shule. Haya ni madarasa unavyoona tunazunguka. Upana wote huwezi kuona mbele yako, majengo yamekuzunguka. Huu ni ubora wa shule. Hakuna shule ambayo inaweza kukutana na hii kwa ukubwa. Humu ndani unachoona ni viti vya kukalia watoto. Ni kama container tatu hivi zimeshushwa hapo kwa ajili ya viti. Hapa tunasubiri funguo ili tuingie ndani tuone kwa ukaribu zaidi. Matroni ametusubirisha na storekeeper ameenda kuleta funguo tushuhudie. Hapo naona watu wamekaa madirishani wanaangalia humo ndani wakiwa na hamu ya kujua nini kipo. Ndugu mtazamaji, mzazi, hii ndo Brain Star. Kama unavyoona humu ndani tumeshaingia sasa. Watu wanapiga picha pia kutaka kujua vizuri, wanauliza maswali. Hivi viti kwa upande wetu havijawahi tokea shule yoyote kwa huku kwetu. Hivi viti vimetoka China moja kwa moja mpaka hapa unavyoviona. Hatuna viti kwa Tanzania ambavyo shule yoyote imeweza kuleta hivi viti, na kwa mkoa wa Ruvuma ni story. Mtazamaji, ni ngumu kusimuliwa. Kichunguza vizuri hicho kiti halafu uje ufananishe na shule gani ina viti kama hivi. Pia mandhari ya nje. Umeona hapa tumesema ni eneo ambalo shule za kawaida wanasema mistarini, eneo la kupatia matangazo asempo. Namna hii umeona palivyokaa, ni eneo kubwa, limeandaliwa, linavutia. Pia unavyoona walimu na walezi wanashangaa. Hatujawahi ona uwekezaji kwa mkoa wa Ruvuma, hatujawahi ona kabisa. Hapa tunapoingia ni ukumbi wa meeting. Ukumbi huu ni mkubwa vibaya mno, ni mkubwa, yani ni mkubwa unavyoona, ni ukumbi mkubwa kiasi kwamba kama unafanya mikutano mbalimbali, pengine masherehe, huu ukumbi sidhani kama unaweza kulinganisha na ule wa pale Bomba Mbili wa Mission. Huu ukumbi ni mkubwa vibaya mno. Na huku ni nje upande wa pili ambako unaenda kukutana na majiko mbalimbali pamoja na choo za nje kama hivi. Hilo ni jiko linaandaliwa, jiko la tuseme vile wanasema la public. Hili linatumika na wale wanafunzi aina za wanafunzi wote. Kule tuliona lile jiko lilikuwa ni jiko dogo. Hili ni jiko la shughuli zote zinazoendelea hapa. Lakini pia huku nje anasema kuna eneo hili lote litatakiwa kujengwa maukumbi pia na ratiba zingine zitaendelea huko. Unavyoona maswali wanaojiana na kuelekezana ni maujenzi yanayozidi kuendelea kwa upande huo. Kutakuwa na ukumbi na shughuli zingine zitaendelea upande huu. Ukiangalia hiyo fence iko mbali. Hizi ni choo.
Ni choo ambazo unavyoona hizi choo ni nyingi na ni bado hapa ni ka upande tu haka kamoja, kuzunguka eneo hili lote kweli tumeshindwa. Hapa tumechoka kutembea. Kila mmoja hapa amechoka, amelizika. Sasa anarudi, yani kila mmoja unavyomuona ameshika tama hapo, amechoka, amewaza uwekezaji uliokuwepo hapa kwa kweli panafurahisha. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwekeza kiasi hiki kwa mkoa wa Ruvuma isipokuwa huyu ndugu hapa ameweza. Brain Star kwa kweli ni hatari. Hii shule kwa mkoa wa Ruvuma haijawahi tokea. Baada ya hapo picha ya pamoja, tunachukua picha za pamoja na pia
Hapa unaonyeshaje ushirikiano?
Mimi kama mmiliki wa daycare nitamsaidia Brain Star School kwa ajili ya kutafuta watoto walioko ndani ya taasisi yangu na walioko nje ya taasisi yangu, ili wote nitawashawishi waweze kuletwa mahali hapa, ili mwisho wa siku waweze kupata elimu bora na malezi ambayo ni mazuri zaidi.
hapa tumsikilize mdau mmojawapo wa elimu Mr. Mapunda.
Aisee, nashukuru. Hapa Watanzania pia hata watu wa mkoa wa Ruvuma wanakusikia, unawaeleza nini kuanzia sasa?
Watanzania na watu wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, nawaomba waiamini shule hii ya Brain Star, waweze kuwaleta watoto, watu wote, wilaya zote, Mbinga, Tunduru Namtumbo, Madaba, sehemu zote, waletwe watoto mahali hapa. Ni mahali salama, watafundishwa na walimu mahiri ambao wanapatikana hapa Brain Star. Ukiangalia mazingira yanashawishi sehemu zote, madarasa, kila kitu kipo sawa. Kikubwa zaidi ambacho nimekiona hapa, kuna somo la ziada ambalo linaitwa Kichina.
Wakati tunaongea na Mapunda, hapa pembeni yetu kuna mwalimu Milanzi, pia naye ana ya kusema kwa wazazi.
Hii. Kwa hiyo lengo kubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wa shule hii wanapatikana, na nachowaomba wazazi ni kitu kimoja, hii ni shule bora sana, hivyo wazazi waje tena kwa wingi. Januari inaanza rasmi, na ni shule ambayo mazingira yake mazuri, madarasa yake mazuri, lakini mbali na hilo hata huduma zake zinakwenda kuwa nzuri zaidi.
Mshauri mlezi pia hapo anataka kuzungumza kidogo, kutueleza vizuri kwamba nini amekipata.
Songea. Kwa hiyo nia na dhumuni ni kwamba tukutane hapa na kufanya kitu ambacho ni mwendelezo wa kuwa hawa ni tunasema kwamba ni marafiki, ndugu, lakini zaidi kututemea.
Yeah. Tunashukuru, lakini nini ambacho umeona ushirikiano wao mpaka sasa, mafanikio yako juu ya kuwaita?
Hawa jamaa kwanza wamefika, wamekuwa ni walimu kwetu, wametupatia mambo mengi sana, namna ya kufanya maboresho, namna ya kufanya recruitment hata ya wafanyakazi, namna ya kushindana na wenzetu ambao wametutangulia.
Huyu ni mshauri wa shule, ndiye anayeweza kushauri mambo hapa yakae vipi. Kama vile unavyomsikia, ndiye aweze hata kutueleza sisi nini kinachojiri hapa.
Wenyewe wanatamani tuwe namba moja tena ambao tumejitenga. Kwa hiyo ni watu ambao michango yao ilikuwa ni mikubwa, mizuri sana. Hatukutaraji kupata michango namna hiyo, sababu tunajua kwamba wenyewe wako kwenye grassroots, lakini utashangaa unaona kama wako kwenye apex.
Ndiyo, hapa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vituo vya kulelea watoto Songea mjini, msikilize naye pia.
Tugeuze mawazo yetu na kuanza kumwangalia mtoto kama kitu cha pekee sana. Mtoto anahitaji kuheshimiwa, kulindwa, kuthaminiwa na kufurahi na mazingira bora ya ujifunzaji.
Ndio. Pia wamiliki wenzetu hawa unawaelezaje?
Nawaeleza kwamba watengeneze ushirikiano wa kutosha. Sasa tumekuja, wanahitaji wanafunzi kwa sasa kama dharura, lakini kitu ambacho tunataka tuwe na mashirikiano makubwa, waangalie hivi vituo vyetu ambavyo vinatoa product ambazo wanazihitaji ili tuweze kuwa na ushirikiano endelevu usio.
Hapa tuna matron wa Brain Star, msikilize naye kwa kifupi.
Kitu cha kwanza mimi ninachowaambia, kwanza ninawaomba waniletee watoto, na nawaahidi hao watoto watakaoniletea watatoka hapa wakiwa wana kitu. Lazima watatoka wapo vizuri kwenye swala la uongeaji wa Kiingereza, kwenye swala la kuandika, na pia tuna somo jingine la Kichina ambalo tuna mpango wa kulianzisha hiyo Januari. Kwa hiyo watoto watajifunza na somo la Kichina kwa ajili ya kuwasaidia mbeleni, especially kwenye masuala ya biashara.
Karibu sana hapa kutoka Brain Star, Andrew Maranga wa UDF Daycare